Mkurugenzi wa elimu na michezo Jeshi la Kujenga Taifa, Luteni Kanali Salum Mangapi amewaita wanamichezo na Watanzania kwa ujumla kufika uwanja wa Uhuru kuona vipaji mbalimbali katika mashindano ya michezo ya mkuu wa majeshi CDF Cup 2024 yanayoendelea hapa jijini Dar es Salaam. Luteni Kanali Mangapi ametoa raha hiyo baada ya kushuhudia mchezo wa mpira wa miguu kati ya kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa na kamandi ya Land Force, mchezo uliomalizika kwa kutoshana nguvu kwa kufungana magoli 2-2. Lakini pia ameviomba vyama vya michezo nchini kuona namna ya kupata vipaji mbalimbali katika mashindano haya yanayoendelea hapa ili waweze kuwa msaada katika taifa kwa baadaye.
Kwa jina naitwa Luteni Kanali Ramadhani Salum Mangapi, ni mkurugenzi wa elimu, michezo na utamaduni wa Jeshi la Kujenga Taifa. Michezo hii ya kombe la mkuu wa majeshi ni michezo ambayo kwa kweli kwa mwaka huu imefana sana. Kama tunavyoona, ushindani umekuwa ni mkubwa sana kutoka kila kamandi. Wamejitahidi kuleta timu ambazo kwa kweli zinakidhi. Tumeona toka tumeanza siku ya kwanza mpaka leo hii mashindano yamekuwa kila leo yanaongezeka upinzani. Tumetoka kuangalia mchezo wa mpira wa miguu ulioisha sasa hivi, ikiwa ni kati ya Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na kamandi ya Nyika, yani jeshi la nchi kavu. Tumeona ushindani uliokuwa mkali, wachezaji wetu wamejituma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini matokeo ndo haya tunayaona yamekuwa ni draw ya magoli 2-2. Hususan katika michezo mingine tunaona michezo ya indoors, tumeona basketball, netball, handball, volleyball. Kwa kweli kote michezo imefana sana, watu wamejitahidi sana, michezo imekuwa na hamasa sana. Tumeona watu wamejitokeza kwa wingi mno, wananchi wameitikia wito kuja kuangalia michezo hii. Tunawashukuru sana, tunamshukuru sana mkuu wa majeshi kwa maamuzi yake haya aliyotoa ya timu hizi kuweza kushindana. Hii inajenga ari ya kujuana, ya kupendana na hatimaye kutengeneza timu ambazo baadaye zitakuwa ni tegemeo katika jeshi pamoja na taifa kwa ujumla. Mpaka sasa hivi kwa upande wa football ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa inaongoza. Vile vile kwa upande wa basketball ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa inaongoza. Ukienda kwa netball, tuseme ni michezo yote kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa inaongoza. Hii inachangiwa na uwepo wa vijana. Jeshi la Kujenga Taifa katika michezo hii imeleta vijana ambao ni vijana wadogo sana, ambao kama tunavyosema lengo la Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi. Kwa hiyo tumechukua vijana wadogo ili kuweza kuwakuza katika michezo na baadaye ije kuwa tegemeo kwa jeshi zima. Katika kamandi zote baadaye wataona wachezaji hao, watawachukua, tutaendeleza michezo katika kamandi zetu. Siri ya mafanikio katika upande wetu ni nidhamu na kuzingatia yale ambayo walimu wanayowafundisha. Wachezaji wetu wanafuata nidhamu, nidhamu ya mazoezi, nidhamu ya michezo na nidhamu ya yote kwa ujumla. Wachezaji wetu kwa kweli ni nidhamu na kujituma na kufanya mazoezi kwa nguvu. Hatuna mambo mengi sana. Wana michezo kwa ujumla na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, tuendelee kujitokeza kwa wingi kuja kuangalia vipaji. Tuje kuangalia vipaji ambavyo na nyie muwe wasemaji kwa timu zetu za baadaye, kwa timu za taifa, na wasii benchi la ufundi kutoka TFF, kutoka vyama mbalimbali vya michezo, waje kwenye michezo hii waone vipaji ili waweze kusaidia kuchagua ni wachezaji gani baadaye itakuwa ni tegemeo kwa timu ya taifa. Kama unavyojua JKT ni Watanzania, Jeshi la Wananchi kwa ujumla ni Watanzania. Basi wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia michezo hii. Michezo hii ni bure kabisa, haina viingilio. Wewe Mtanzania aina yoyote anaruhusiwa kuangalia na kuja kushangilia timu atakayoona siku hiyo imempendezesha kwa mchezo atakayocheza.
Kwa majina naitwa Captain Evaristo Benedict Mtweve, natoka kamandi ya JKT, ni meneja wa timu ya mpira wa miguu. Toka michuano imeanza kwenye upande wa mpira wa miguu, timu yetu imefanya vizuri kwa sababu imecheza michezo minne na kufanikiwa kutoa draw mbili na kushinda michezo miwili na tunaongoza kwenye msimamo wa kamandi zote. Na mpira uliotoka kuisha, mechi iliyotoka kuisha ilikuwa ni kati yetu sisi kamandi ya JKT na kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu, tumetoka draw. Tumebakiwa na mchezo mmoja ambao pia tuna imani tutashinda, tuendelee kuongoza kundi ili baadaye tujihakikishie nafasi ya nusu finali. Michuano ilikuwa mizuri kwa sababu ilihusisha kwanza wanajeshi wenye vipaji mbalimbali. Kwa kuzingatia timu yangu mimi ya Jeshi la Kujenga Taifa, tulianza mbali, hatukuanza tu kuja kwenye CDF Cup. Tulianza kwanza kushirikisha kucheza michuano ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, baadaye tukapata vijana wadogo wazuri Wenye vipaji ndio tukawaingiza kwenye michuano ya jeshi la mkuu wa majeshi. Kwa hiyo unakuta sisi ni moja ya timu ambazo tuna vijana wadogo ambao wana hali ya kupambana na wanataka ushindi, na hakika inshallah tutachukua ubingwa.
Kwa jina naitwa Rajab Mohamed Nakuchema, assistant coach katika timu ya JKT. Katika mchezo tuliomaliza tumecheza vizuri, lakini kwa bahati mbaya tumesuluhu, lakini ilikuwa mechi ya kuweza kupata ushindi. Lakini kuna mazuri tuliyofanya na makosa tuliyofanya tumeyaona. Tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi ili kwenda kuyafanyia kazi ili tufanye mechi ijayo tucheze vizuri zaidi. Michezo hii ni mizuri, lengo zuri kabisa alifanya mkuu wa majeshi.
Mtazamaji, mpira wa miguu kati ya kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa na kamandi ya Land Force umemalizika kwa kutoshana nguvu kwa kufungana magoli 2-2. Na mimi toka hapa uwanjani sina la ziada. Naitwa Sajini Pomi sana atakayekuletea matukio yote kwa siku zote ambazo tutakuwa hapa. Nyuma ya kamera ni Sajini Taji Juma Salum. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.